Ali Haji, Hamisi Ali Haji Mtonga, natokea Kiungani. Hii kazi nilianzia toka niliposhapata akili yangu kuwa inajua kwenda huku kusini na kaskazi, ndo nilipoanzia kazi hii ya ufyagizi. Kiwango changu cha elimu, sikupata elimu pahali popote, sikuenda skuli. Elimu yangu nilijaipata kutokana na kujagaiwa kazi ni wazee hapa sokoni, nikapata ajira hii ikawa inanifaa, elimu yangu ikawa hapo inanitosheleza kwa kupata posho, ikawa elimu ya hapa inanitosha, sikupata masomo. Kazi yangu nzuri sana, lengo langu ni kupata posho na kulinda pesa ya hakiba, hapo pananitosha. Kazi zetu ukinai ndipo kazi utapoiweza, kama hukinai kazi huiwezi. Haba na haba hujaza kibaba. Nyumba sina, yani mke sina, lakini nyumba alhamdulillah rabbil alamin, nyumba yangu hata kama naona ya makuti, lakini nimeikinai. Nimeikinai kama mnavyoona. Wanaotoka nje wanapenda nyumba za makuti, na mie nilianzia nyumba ya makuti, ina hewa nzuri sana. Ndo utapoanzia unyonge kwanza uanzile nyumba ya makuti, halafu ndipo ujianzile tena vitofali, vibati kidogo kidogo, lakini uanzile makuti, ndipo utapojua faida ya ulimwengu. Hii kupata samaki ni kuongezea daraja ya ule mshahara wangu. Sawa. Ufyagizi wa ile kazi yangu kule napata, halafu na huku ufundaji na uparaji wa samaki na kushanya mkoba mzima ule ndo mapato yangu. Sawa. Suala la bahari tustahamili, kwa sababu bahari ina maji mafu na maji mayuka. Kuna siku za maji kupanda na kuna siku maji ya kushuka. Sawa. Utapojenga ukuta sehemu kama hiyo hapo, sehemu hiyo hapo iwe haina ukuta, yale maji yatakuja kupiga sehemu isiyo ukuta ndio yatachukua. Sawa. Hili ni jambo la kawaida hata kwa wazee wetu, maji yanakuwa mafu, yana siku ya kupanda, yana siku ya kushuka. Kuna siku za maji laini na kuna siku za maji makali. Tuelewe hivyo. Tushirikiane. Tutakaposhirikiana hapana cha shida. Tushirikiane. Kosa visima, asili yetu inatoka na visima. Na visima. Sasa asili tusizache. Miezi mitatu ya vuya uwe tunakuwa na mabilika. Pa mzee Halifa bilika moja, pa mzee Ali Sheha bilika moja, pa kina Msikitu bilika moja, pa sehemu za kuendea uchejua na kukuna mabilika. Hayo ni hakiba, ni benki hiyo ya maji. Inapokuja vuya tunatundiza maji ya miezi mitatu. Miezi mitatu ile yaje yatumike kwa kasikazi. Sawa. Maji ya miezi mitatu yanatumika kwa kasikazi, yani hakiba hiyo. Lakini sasa hivi hatuna bilika za kutenda kama hivyo, tunazidharau, hatutii mikingo. Tukatia mikingo maji bilika tulizo nazo tutatumia miezi mitatu ya kaskazi. Sawa. Ule ni wakati ule wakati wa kusi ni wakati wa kulima ili chakula kile uje upate kutumia wakati wa kasikazi wa kiangazi. Na maji ndo vile vile, uwe na bilika, maji yatapokuja ya mvua yale uyawike benki, huku kunatumia, halafu yale yale yatakuja kukusaidia baadaye. Ustahamili na hii hali, wenzetu nao wana njaa, wenzetu nao wana njaa, suti uwe na kigari, uwe kuna kuuza pale 500 pale 500 ili umiliki yale maisha yako, upate chejio na wana. Ukaona jamaa kana basikeli na dungi zakwe, usimkataze maji kukinga njaa, kanataka apate ile familia yako nao ipate huduma. Wakati huo ilikuwa utandawazi haujawamo, sasa hivi ni wakati wa utandawazi, kila kitu huwa kinajitokeza, isipokuwa katika makundi liwepo kundi, katika makundi matatu liwepo kundi moja ya kukataza mabaya na maovu. Hapo ndipo mtakwenda salama. Tuwe tukawasikiza wale walimu wetu wanavyotuelezea, hili lina athari, hili lina faida, tuwe tunalichukua. Wale ndio wataotuambia kwamba jamani, yanaja maji mafu hayo, tuweke hakiba, yanaja maji mauka hayo ya kipato, tuweke pesa, maji mafu yanakuja, ili tuje tupate kutumia kwa yale maji mafu. Tumeumbwa makabila kwa makabila kwa kupata kujuana na kusaidiana na kuhurumiana. Atetoka kokoti kuja hapa ni umati wa Nabii Adam na Mama Hawa. Tupendane, tushirikiane, Tuumbiane nini tujatafuta katika ulimwengu, tukitafute. Hasa hapa ni kambini, tuja kutafuta cha kutumia kesho ahera, kwa maana tuwe tunaambizana jamani, turande, lakini tukasikia zana. Huo ni wajibu wa kwenda itafuta amali ya hakiba ya kesho.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.